Kocha wa zamani wa Simba Sport Club Roberto Oliveira Robertino amewatumia salamu nyingine mashabiki wa Simba akiwaambia ukiacha zawadi ya taji la ngao ya jamii aloachia kwa heshima, kuna mtu mmoja amewasaidia kumpandisha kuwa star licha ya kumkuta akidharaulika na kwamba wamtunze klabuni hapo. Ni nani huyo? Twende sawa. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambao umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Karibu sana. Robertino amepiga story na gazeti la Mwanaspoti na kusema kuwa akiwa pia huko kwao kwa njia ya simu na kusema kuwa Simba haikuwa na kombe wakati na kuja hapo kwa miaka miwili. Nadhani hiyo ndio zawadi yangu ya kwanza ya kumbukumbu ambayo nimewaachia, lakini nyingine ya pili ni Kibu Dennis. Unakumbuka wakati nafika hata mashabiki walikuwa hawataki kuona nampa nafasi. Walimwona kama mchezaji ambaye hafai, lakini mimi niliona kitu kwake na baadaye nikamuongezea vitu vidogo. Kibu kama ataendelea kujiamini atacheza sana Simba. Hii ni zawadi kubwa kwao, wamtunze. Ni mchezaji ambaye anaweza sana kucheza kwa nidhamu. Hakuna mwanadamu aliyekamilika, makosa anayo kidogo, lakini kama ukimjulia na kumpa maelekezo mazuri kwa utaratibu anaweza kufanya kazi vizuri sana, alisema Robertino Oliveira. Na mwisho siku sasa ni kwamba tu kwenye mechi 19 za Simba chini ya Robertino, Kibu alianza mechi 11 kwenye kikosi cha kwanza, huku 4 akionekana kikosekana na 4 akitokea benchi. Na hizo bwana ni taarifa kutoka kwa Oliveira Robertino. Bwana we sawa. Lakini pia kwingineko tunaambiwa nahodha wa Yanga Bakari Mwamnyeto alikuwa sehemu ya kikosi cha Taifa Stars kilichopata ushindi wa bao 1-0 mbele ya Niger kwenye mechi za kuwania fainali za kombe la dunia 2026. Anasema wanakiwasha Stars huku wakijua wana kibarua kigumu kwa CR Belouizdad ya Algeria. Mimi sina la ziada. Instagram, TikTok, lakini pia na Facebook nitafute tu kwa jina moja ambalo ni Ali Mshana, yani ni ALLY alafu Mshana. Utakuwa tumemaliza. Mimi sina la ziada, asante na kwaheri.